Mchezo umekamilika, Taifa Stars dhidi ya Ethiopia, mchezo wa kufuzu AFCON hatua ya makundi ikiwa na katika kundi H. Na mchezo umekamilika sare ya bila kufungana. Naungana na Dokta namna ambavyo ameutazama mchezo, aeleze kile ambacho amekiona. Dokta, habari?
Safi, niambie.
Na mchezo umeutazama, wengi ni vile ambavyo hawakutegemea na ndio ambacho kimetokea. Wengi wameumia, lakini wewe umeutazama mchezo huu, ni Mtanzania na ni mzalendo pia, kwa maana ndio maana umefika hapa. Nini ambacho unakizungumza baada ya kutazama mchezo huu?
Tumecheza vibaya. Vibaya kabisa. Hatukuwa bora leo kwenye vipindi vyote. Hakuna namna ambavyo tumesema tumecheza kwa kufurahisha mtu. Ukiangalia namna ambavyo tumecheza leo, maana yake unazungumzia ile game approach kwenye first half. Mwalimu Hemedi Selemani Morocco amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, si ndio? Amemtumia tuseme Clement Walidi Mzize kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, nyuma yake akihudumu Faisal Abdallah Feitoto, kulia ana Edwin Charles Barua, kushoto na Nickson Kibabage. Kwangu ilikuwa very total wrong kumtumia Nickson Kibabage kwenye eneo la kushoto kama left wing kwenye mchezo wa leo. Hakupaswa kucheza Kibabage kwenye eneo hilo. Otherwise alikuwa na option kuanza naye kwenye eneo la kwenye fullback namba 3 au Mohamed Hussein aanze kama alivyocheza au otherwise, lakini kwa namna ambavyo amemchezea kwenye kushoto kwenye winga hakuna impact leo na alikuwa was total wrong. Ukiangalia mipira mingapi amefikisha kwenye box la mpinzani ni zero ball, maana yake alikuwa na zero ball. Kila wakati akigusa mpira Nickson Kibabage alikuwa adondoka chini. Kila wakati akigusa mpira anaanguka chini. Yaani utafikiri leo alikuwa na ugonjwa wa kudedema. Unafahamu ugonjwa wa kudedema? Yes, yani kama vile kwa tremor, maana yake ugonjwa wa kutetemeka, yani hakuwa bora. Lakini namna ambavyo amecheza Ibra Baka kwenye eneo la katikati akipea na Dickson Job, Ibra leo hakuwa bora sana kwenye eneo lake. Angalia makosa mengi ambayo ameyafanya kwenye eneo lake, makosa mengi ambayo kama hawa Ethiopia leo haikuwa wazuri kwenye eneo la mbele, tulikuwa tunazungumza habari nyingine leo, maana yake alikuwa na uwezo wa kutuadhibu hapa hapa nyumbani. Lakini eneo ambalo amecheza Himid Mao Mkami akipea na Novatus Miroshi ilikuwa na makosa mengi sana kiufundi, hasa kwenye kupoteza mipira, lakini kwenye kuto kuilinda back four ambayo ilikuwa inafikiwa kirahisi, na kukawa kuna shida kila wakati wa Ethiopia wanafika golini kwetu, kwa sababu kiungo cha katikati hakikuwa bora sana leo. Lakini angalia Clement Walidi Mzize leo pia naye hakuwa bora, kila wakati akishika mpira adondoka chini, kama vile alikuwa na ugonjwa wa kudedema, kila akigusa mpira adondoka chini. Hakuwa bora leo Clement Walidi Mzize, alikuwa anacheza more deep, anasahau kama yeye ndio mchezaji wa mwisho, anatakiwa acheze juu pale, lakini most of time anacheza deep. Kwa hiyo binafsi niseme tu tumecheza vibaya, kitu ambacho leo mechi kama leo ilikuwa inamhitaji Simon Happy Msuva. Mechi ya leo unaona ilikuwa inamhitaji mtu kama Mbwana Samatta kwa sababu ana experience, ana exposure. Angalia namna ambavyo yule tunasema ni yule kapteni wao alikuwa anavaa jezi namba 6, namna ambavyo alikuwa bora leo. Alikuwa anachukua mpira kirahisi kwenye eneo la katikati, anafanya transition, anasogea mbele, ana overlap, anarudi nyuma kwenye kukapa. Wow, fantastic. Nimependa namna ambavyo alivyokuwa anacheza. Yaani ilikuwa rahisi sana kwenye lile eneo kulitawala kwa sababu watu walikuwa wampe maswali magumu. Novatus Dismas Miroshi pamoja na Himid Mao Mkami walikuwa hawaulizi maswali magumu defensive midfielder wa Ethiopia, wakawafanya wacheze mpira wa kurelax na most of the time wanacheza 6 mpaka 7 nyuma mpira, unanielewa vizuri. Kwa hiyo leo hatukuwa bora sana kiukweli, na ukiangalia tume touching balls kwenye eneo la 14 zone tumegusa mara 9 tu peke yake. Kama unagusa mara 9 eneo la 14 zone, maana yake huwezi kufunga goli, kwa sababu kuna eneo ambalo ni hatari zaidi utakao ulifikie mara nyingi zaidi. Wao wamegusa mara 29, sisi mara 9 peke yake tumeingia kwenye box. Kwa hiyo tume shot on target zilikuwa mbili, ile ya Faisal ambayo iligonga mwamba, lakini na ile moja ya Mudathir Yahya, zingine zilikuwa ni off. Kwa hiyo leo tumeulizwa maswali kwamba michezo mikubwa kama hii inahitaji maandalizi makubwa, inahitaji kuchagua wachezaji kweli ambao ni wachezaji kweli. Mtu kama Simon Msuva leo alikuwa na nafasi kubwa ya kucheza kwenye kikosi, sioni sababu za kumwacha. Lakini mtu kama Mzamiru Yassin, unamwachaje Mzamiru Yassin kwenye mechi kama hii? Angalia pale kwenye eneo la katikati kuna nini kimefanyika. Lakini mtu kama Awesu. Mechi kama hii anacheza vizuri kabisa. Ameachwa. Leo Simba Junior ndio mchezaji pekee yake ambaye amecheza vizuri leo.
Kuna namna kocha ambavyo amefeli kwanza na kikosi alichoanza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kuna tofauti gani?
Kabisa yaani Hemed Morocco tumwambie kweli kama kafeli leo. Anaelewa vizuri. Yaani kafeli sio pesa pesa macho. Unampanga Nickson Kibabage kuingia kushoto, Nickson Kibabage tangulia sasa kushoto. Unaona vizuri? Tangulia. Sikutania huko. Kwa hiyo kuna wachezaji kawaacha kuwaita ambao wanastahili.
Pengine amefeli sehemu gani na sehemu gani?
Amefeli kuchagua kikosi kwanza, squad selection amefeli hapo. Pili, approach ya mchezo kafeli. Lakini tatu, mfumo ambao umeingia nao leo ulikuwa mfumo sio rafiki. Unaelewa vizuri? Yes, yani kuna wachezaji kawaacha ambao unaona kabisa hawa wachezaji wangekuwa timu ya taifa leo kingewaka hapa. Leo mechi kikundi ambao tunalo sisi Ethiopia ndio mchekea chekea. Wao nafikiri Ethiopia utamfunga kwake kwa stadi. Huwezi kumfunga hapo, hujacheza na Kongo, hujacheza na Guinea. Huwezi kuwafunga kwa staili hii.
Kuna namna ambavyo tunatakiwa,
Wewe Kongo na wajua Kongo na wachezaji wanacheza mpaka Ulaya, utamfunga kwa mchezo huu? Huwezi. Wachezaji wewe kama timu hizi kila siku mpira donka chini, kama katoka kilabuni kulewa. Kila siku mpira donka chini. Bado mwalimu amemwacha dakika 90. Kaka, mpira utaji, mpira sio masiara kaka.
kuna namna ambavyo tunatakiwa turudi kwenye makocha wageni.
Ah, ili kuwezekana hii sawa makocha wazawa inasumbua kabisa. Kama makocha wazawa ndo hawa watotea tu kama hivi, kama mechi kama hii hapa Wesu wacheze. Mzamili Asini mechi ya mzima. Umeona wapi? Mbona hajawaita? Leo Shabalala man of the match mchezo leo. Kakimbia kilomita 16, complete pass 35. Leo beki anaongoza kwa kupiga pasi kuliko mshambuliaji. Mambo ya ajabu. Wanatutania hawa Taifa Stars. Wanatutania kabisa. Wewe unakosa alama tatu na Ethiopia hapa wewe ukacheze ukapate alama tatu na Kongo nyumbani kwake. Subutu. Subutu.
Namna ya alivyocheza Waziri Junior, kuna kipi unachokizungumza juu yake?
Kidogo sana. Unajua Waziri Junior ameingia dakika za mwishoni. Clement Mzize kwa hana ulazima wa kumaliza leo. Amalizaje? Amepoteza mpira 11 na umehesabia. Mipira 11 na amedondoka chini mara 7. Kila shika mpira chini. Kila kile chini. Sasa kocha dakika 90 acheze. Ah, kutania bana wewe. Alafu useme apate matokeo serio. Eh? Kwa hiyo kung'ang'ania wachezaji ambao wamefeli ndio iko. Kuna lazima wa Clement Mzize dakika 90. Kwa lazima leo Nickson Kibabage acheze leo. Kweli? Kia Mungu. Alikuwa akalegea uvunguni kwa watu. Kaka utani, kaka huu ni utani. Hemed Morocco tutaanza kumsema. Na sisi ndio mashabiki wa mpira. Tunamwambia asitutanie Hemed Morocco. Hii Taifa Stars, hii Taifa Stars sio ya watu.
Unaiona nafasi ya Taifa Stars?
Taifa Stars ni ya Waha, Wandengereko, Wasukuma, Wabwari, Wachaga na wa kila mtu. Taifa Stars sio ya mtu. Wasiletee kuitaitana watu, wanaitana tena watu kimichongo michongo, matokeo yake ndio haya hapa. Mimi Dr. Mohamed Hamis nimeacha shughuli zangu kibao huko. Nimetoa zangu, nimelipia hela hapa kuja kuangalia mechi ndio hii. Leo unatoa draw hapa nyumbani, utashinda ugenini kweli? Kwa mpira huu? Subutu.
Tunatakiwa tudumishe uzalendo.
Subutu, uzalendo gani? Uzalendo imekuja uwanjani, jezi CD hapa nimenunua 50,000. Si uzalendo, tiketi simelipia. Amekosea, tusimseme huyo Hemed Morocco. Tunamwambiaje? Ajitathmini Hemed Morocco na kikosi chake alichoita. Leo ameulizwa maswali mengi hapa. Wachezaji unaona leo. Utafikiri wametoka wapi? Yaani fitness hamna, yaani si Ibrahim Bacca, okay, twende taratibu.
Lakini kwa namna ambavyo mchezo umeanza leo, mchezo umechezwa leo.
Twende taratibu. Na kuchambia.
Subiri sasa, nataka nikwambie kitu. Kwa namna ambavyo mchezo umechezwa leo, ni umejiandaa kwa siku chache sana. Pengine labda ni tatizo hilo. Siku 5 tu.
Hao ni professional players. Unapoita professional players, timu wanatoka ambayo wako wanacheza. Hawatakiwi kukaa siku nyingi sana kambini. Hao ni professional bana. Sorry. Yes. Unaambiwa sheria inatakiwa tu masaa 24 ya kukaa maandalizi, kutana watu kacheze. Kwa sababu kule ukotoka wanacheza, unaelewa? Lakini umeita watu gani? Watu gani umeita? Au kama anachaguliwa tuambie bana, mimi napangiwa. Ai tujua, okay, kikosi kile huwa anapangiwa, haitie kocha. Leo naacha watu ambao wakituma matokeo hapa na raha leo, wa Ethiopia ambao kwa kuna njaa na shida kibao leo tunatoa draw.
Kwa mwenendo huu unaiona wapi Taifa Stars?
Sisi kwetu kuna chakula, kuna kila kitu, kuna kila kitu Tanzania hii. Nchi kubwa watu milioni 61 kweli wa Ethiopia ambao kwa kuna njaa kila siku wakimbia vita na matatizo watu wanaodraw kaka. Haiwezekani. Lazima tujitathmini. Lazima tujitathmini. Siasa hizi za mpira tuachane nazo. Watu wote wachezaji kweli.
Ambao wangeweza kutupa matokeo. Leo ameona makosa na nakwambia leo Morocco halali. Mimi sinakwambia leo hafiudhi leo, mimi nakwambia na tutamsema sana abadilike, na ndio maana sisi tunasemaje, ikiwezekana hii falsafa si kocha mgeni kwamba timu ya taifa bora arudishe kocha mgeni.
Unaona wapi nafasi ya Taifa Stars kwenye michuano hii?
Nafasi ni ndogo kaka, umetoa kaka, umeduu nyumbani kwako, nafasi kwa nafasi. Wao wao sio pia wameshangilia pale, wote wale wameshangilia, baada ya kutoa draw wameshangilia wote pale, wameshangilia. Na toka mwanzo wanakaa nyuma mpira watu 9, maana yake mentality yao ilikuwa ni kudefense wapate draw na wamefanikiwa. Maana yake kwao wakachukua alama tatu, nafikiri hao watafunga kwa wao. Wewe kwa mpimo huo unafunga kwa wao. Hawa wazuri, unaona wanachukua bao watembea. Wacha masiara. Hii AFCON baba, AFCON mashindano makubwa Afrika, wao watu tia masiara mengi
Kwa namna ambacho kimefanyika hivi ni sawasawa na watu walikuwa wanabahatisha huko nyuma ambapo walikuwa wanafuzu.
kabisa. Au kwa nyuma kwingine sikuwa tuna kocha wazungu. Na kocha wengine sio timu kwenda vizuri. Sasa hizi kocha Mswahili tunatia Uswahili. Huko nyuma mzungu alikuwa kwa Ngisura. Ukata mizengo unapigwa chini. Sasa hizi mizengo subiri subiri.
Wanaangalia profile.
Wanakupeti peti. Mambo gani haya? Tuambiane ukweli, tumeferi sisi, tujitathmini, tumeferi.
Tushukuru.